Uhali gani, nikukaribishe katika kurasa za mwisho. Bila shaka uko tayari kwa ajili ya kuweza kufuatilia mwanzo mwisho. Unajua kila watu wana kitu chao, na wale watu wa kurasa bila shaka sasa hivi mmekaa mmetulia popote pale mlipo, hususan kwenye masaluni mbalimbali na sehemu nyinginezo nyingi tu ambapo watu wanakupenda sana kipindi hiki kutokana na mijadala mbalimbali ambayo huwa inaendelea hapa. Niko hapa kwa ajili ya kuhakikisha tu kwamba nawaunganisha wahariri pamoja na mchokoza mada Bwana Jabiri. Kwanza bwana, hongera kwa timu ya taifa.
Asante bwana, hongera na wewe. Ukutangaza jana ile magoli mawili?
Nzuri. Sikuwepo mimi, nilimtuma kijana wangu Baraka.
Ah, Baraka Mpenja. Nilijua wewe maana wewe unakuwa na midadi unalalia kabisa maiki ile.
Jana unajua nilikuwa nimegawa majukumu.
Ah.
Baraka nilimpa tangaze, nilituma waandamizi watatu walienda Sudani.
Eh. Aha.
Unajua waandamizi kila mahali tupo.
Hongera sana bwana. Naona mwakani Cameroon honorarium
Kama kawaida.
Nitaichukua baadaye.
Na ile kauli mbiu yetu tunakanyaga mpaka chani.
itakuwepo ile. Eh.
Yeah.
Sasa inakuwa tumekanyaga mpaka chani.
Okay, sawa. Tunaibadilisha kidogo.
Tunaibadilisha, tuna modify.
Sawa, hongera sana.
Jamani, kwema huko?
Lakini mkurugenzi wa ufundi naye tumpe hongera wa shirikisho.
Kwema kabisa.
Bwana Oscar Mirambo.
Bwana hongera sana. Bwana, choo kipya bado hujakichana kwenye nylon kile.
Nashukuru.
Yaani kipya kiko kwenye nani mzigo, hata kama ni nguo haijafuliwa.
Yeah.
Oscar Mirambo, hongera sana bwana.
Nashukuru sana.
Na nikushukuru pia kwa sababu unajua kwenye ile project ya vijana ambao ulikuwa ukisimamia kwa kiasi kikubwa, watu hawajaona pengo la Yondani jana. Kwa hiyo hongera, kijana kafanya kazi nzuri.
Asante sana.
Maana ameanzia timu za vijana huko.
Yeah.
Wahariri karibuni.
Asante.
Mna lolote la kusema kwa dakika moja moja kuhusiana kwanza na Taifa Stars?
Mimi na kama Mtanzania napenda kuwapongeza vijana kwa kufanikisha jana kutimiza ndoto ya miaka baada ya miaka 10. Unajua 96 mpaka leo ni 99 mpaka leo 2009 mpaka leo ni miaka 10.
2009.
Kwa hiyo baada ya miaka 10 tumefuzu. Ile nyingine tulifuzu baada ya miaka 39.
9.
Kwa hiyo ni kitu kizuri, japokuwa kufuzu kwetu tumefuzu, lakini bado naona tumefuzu kwa bahati mbaya. Kwa hiyo tujirekebishe, tufuzu kweli, tuone tunataka tufuzu. Timu inaonekana hii inatakiwa kufuzu, sio hii na imepiga bahatisha ndurute kwamba bwana sasa bwana imekuwa hii ni tumefuzu sawa, lakini hii isiwe ya kubahatisha, iwe ya kweli.
Sio kwamba sisi ndo tumekosa imani timu iko sawa sawa.
Timu yetu haiko sawa sawa. Timu yetu ina mapungufu mengi kiuchezaji, kuna mapungufu yani mengi unayaona inapocheza.
Tafsiri yako tumekutana na vibonde.
Sio vibonde, Sudan sio vibonde. Unajua kuna kwenye mpira wakati mwingine kuna bahati, na bahati ina sehemu yake na history. Unajua wakati mwingine Sudan inaweza kawa walisumbuliwa tuna history kwa sababu mwaka ile 2009 tuliwafunga wao. Inaweza ikawa 2008 kwenda 2009 tuliwafunga wao pale pale nyumbani kwao mbili.
2008 kwenda 2009.
Hizi 2-1 ilikuwa.
2-1.
Dar es Salaam tuliwafunga 3, kule tukaenda kuwafunga 2-1.
Washazoea.
Kwa hiyo inawezekana wao tayari historia ikawa imewahukumu, waliingia kwenye ule mchezo wakiwa na kumbukumbu wa jamaa hapa walipata matokeo timu hii. Kwa hiyo nadhani na yenyewe ilisaidia kwa upande wetu, ikawa historia ikawa upande wetu tukafanikiwa.
Damwani Nyangasa, ni bahatisha ndulute.
Naungana na Kinga Mkono. Tukiangalia performance, yani kweli kama wanavyosema kama ni bahati bahati, lakini basi tusiishie hapa. Timu kutokana na mwakani ndio mashindano yale yanaanza Cameroon. Naomba sasa TFF, mkurugenzi wa ufundi tuko naye hapa, waweke mpango mkakati kuhakikisha timu haitoki kule mapema. Sio tu imeenda kuzurura kule, ionekane imeenda kushindana, kupambana, ipate matokeo. Tumefurahia timu imefuzu, lakini tufikirie sasa mbali, tuanzie hapa, kuanzia jana, mipango iweje, timu ingie kambini kwa muda gani? At least sasa tuwe na kikosi kile kinaenda kule, sio kama anavyosema Kinga Mkono kinacheza kwa kubahatisha. Lakini kikubwa jana niliona katika mchezo wa jana timu ilicheza kwa nidhamu. Yaani nidhamu ya mchezo ilikuwepo, na unaona kabisa kwamba watu walikuwa wameagizwa na mwalimu wakafanye kazi, kuna kazi wakaenda kuionyesha. Kwa hiyo inshallah mwakani TFF watatusaidia kuandaa timu mapema, twende tukashiriki vizuri, tukafanye vizuri zaidi. Tuachane na hizi porojo, timu ilikuwa imebahatisha.
Kabla sijaja kwa mkurugenzi, last take.
Mimi kwanza napenda kwanza niwashukuru wa Tanzania ambao walikuwa na timu, waliipenda timu yao licha ya kwamba wengine walikuwa hawana hiyo hope kwamba timu ita cross kwenda CHAN. Na ukiangalia mpaka dakika za 90 kwenye vijiwe vyetu vya soka huko, wengi walibadilika na kulikuwa kuna spirit fulani. Lakini pia binafsi pia nafikiri ndo right time ya sasa hivi TFF kuangalia swala zima la kocha, wamtengenezee mazingira ya utulivu ili aweze kuipanga timu vizuri kuelekea kwenye CHAN na kwenye qualifiers za kombe la dunia.
Nafikiri kwa kuwa mkurugenzi wa ufundi mpya yupo hapa, ombi limefika na anaweza akatupa majibu kuhusiana na hatma ya kocha
Ombi lako limefika direct.
Mimi napingana kidogo na wahariri na waandishi wangu wa habari kwa sababu mara nyingi na wao wamekuwa wanalichokoza hili jambo.
Etienne.
Tunaweza tukasema wanavyosema kwamba tumebahatisha, inawezekana tunaonekana tumebahatisha kwa sababu ya mazingira. Yaani mazingira yanatusababishia mtu aseme timu hii imebahatisha. Kwa nini nikisema mazingira? Kwamba tulikuwa na kocha ambaye tulikuwa tunaamini ana utulivu. Yaani utulivu wa kuconcentrate na timu.
Ana mechi na Sudani, akirudi ana mechi na Simba.
Ana mechi na ya Taifa Stars na Sudani, ana mechi na Triangle Azam ya kombe la shirikisho. Ana mechi ya Taifa Stars, anarudi ana mechi ya Burundi, ana mechi na Azamu na Ndanda.
Simba.
Kwa hiyo unaweza kuona yani kwamba inawezekana kukawa kweli timu inaonekana kama ilikuwa imebahatisha, lakini mazingira yanaweza kuwa yanasababisha ionekane timu imebahatisha. Kwa hiyo na unaweza kuona kwa mfano hao wenyewe hapa last week walioji kwamba baada ya mechi ya Polisi na Yanga, Ditram Nchimbi kufunga.
Na Yanga.
Usiku tukaona Ditram Nchimbi ameitwa timu ya taifa. Walioje hao wenyewe waandishi, na nikawaambia mkienda kwenye press za TFF ulizeni. Lakini tukawa tunakubaliana kwamba yani bado national team kukawa hakuna utulivu. Lakini naungana na last week msemaji wa mwisho kabla tujampa nafasi mkurugenzi wa ufundi kwamba nafikiri sasa yani ni time ya kufanya vitu viwe settled, kwamba ianze kujulikana. Kwa sababu sasa hivi tunaenda kwenye mashindano yenyewe ambayo nafikiri ni February, si ndio mkurugenzi wa ufundi?
Yeah.
Kwa hiyo ina maana ni lazima kuwe na kocha ambaye ana time ya kufuatilia wachezaji, kwa sababu kawaida nafikiri uzuri Oscar Mirambo vile vile ni kocha. Sasa hivi kocha cha kwanza ambacho anatakiwa kufanya ni kwamba kufuatilia wachezaji wake ambao walikuwa nao kwenye qualify, performance zao za kila yani mechi kwa mechi. Kwa hiyo unapomsema mtu kama Ndayiragije aendelee kubakia Azam, aje tena afuatilie national team, nafikiri Oscar na uzoefu wa timu ya taifa, ugumu nafikiri utakuwa ni mkubwa sana.
Atatujibia.
Labda kabla hatujafunga mjadala nani Kapombe, mimi nataka kwa nini sisi tunaamini tumebahatisha? Toka Ndayiragije amechukua timu hajawahi kupata matokeo ndani ya dakika 90. Unaona performance ya Stars sio ya kupata matokeo ndani ya dakika 90. Amepata sare, amepata sare, amefungwa. Unaona amefungwa. Kwa hiyo yani ukiangalia performance ya timu unaiangalia hivyo. Kwa hiyo ndio maana nasema mwisho wa siku matokeo yamekuja, lakini sio matokeo rasmi kwamba haya tungeweza kusema tunajitamba nayo kwamba haya matokeo tuna deserve kwenda huko tulipoenda.
Sasa na mimi ndio maana nakubaliana na nyie, lakini nataka kusema
Unaona?
Jabiri, Jabiri ngoja kwanza.
kwamba kozi ya hiyo inawezekana kwa sababu environment factor imesababisha kuonekana kama ni timu ambayo tunakutana, tunacheza, tunapata matokeo.
Jabiri tulia. Jabiri subiri kidogo. Subiri kidogo bwana Jabiri. Wewe tutaendelea. Ngoja niende kwanza kwa mkurugenzi. Mkurugenzi, kwanza hongera kwa cheo.
Nashukuru sana.
Lakini pia ulishakaimu kama nakumbuka vizuri.
Naam.
Kwa hiyo kidogo ofisi na yenyewe imekuzoea zoea hivi.
Naam.
Wanasema ukiwa unakaa nyumbani kwa mchungaji na unaishi naye kila siku, akisimama madhabahuni akasema ishini vizuri na familia zenu na nini, unaanza kumdauti, mimi jana sikanifokea huyu, kwa sababu unaishi naye. Kwa hiyo sisi kwa sababu Taifa Stars tunaijua sana, tunaona kama imebahatisha bahatisha hivi, lakini nje wanatupongeza. Kauli yako kwanza kwa Taifa Stars.
Kwanza binafsi, lakini pia kwa kiti ambacho nakalia ni kwamba tunaona kwamba kuna kitu ambacho kinaongezeka kwenye timu ya taifa, kwa maana ya timu ya taifa kwamba inakuwa. Mtu anaweza akachagua kusema kwamba imebahatisha, lakini in real sense haijabahatisha, kwa sababu takwimu mwisho wa siku lazima zitakuwa zinashindana na hiyo kauli ambayo unasema kwamba timu imebahatisha au otherwise. Timu kutokuwa na matokeo ya ndani ya dakika 90, manake ndio hicho sasa kinatupa sisi leo confidence ya kusema kwamba timu imekuwa, kwa sababu imeweza kupata matokeo ndani ya dakika 90. Lakini pia ukiangalia kwenye mchezo mzima wa jana unaweza kuona kwamba Taifa Stars ndio ilikuwa ni better team kwenye uwanja, kwa maana nafasi ambazo walikuwa wame create, japokuwa hawakuzitumia nafasi inavyotakiwa kuzitumia.
Dominate.
Hiyo tafsiri yake ni nini? Manake walimu walikuwa na homework ambao walikuwa wameifanya kwa kuziangalia mechi ambazo wanacheza ndani ya dakika 90 hawapati matokeo. Kwa hiyo wamefanya kazi na mwisho wa siku wameweza kupata matokeo. Kwa vyote vile kwenye mpira wa miguu sio jambo la kuamka na linatokea.
Haiwezekani.
It's a gradual process. Ni lazima tukubali kwamba ni mambo ambayo yanakuwa yana mchakato, unaweza ukaanza kwa hatua moja ukaenda kwenye hatua nyingine, na of course ni lazima ukubali kuwa na subra. Usipokuwa na subra, unataka matokeo ya leo, ni kitu ambacho kwenye mpira wa miguu hakiwezekani. Sasa Kama tunataka kuliangalia katika engo hiyo, sisi tuko satisfied na namna ambavyo timu imeperform, lakini namna ambavyo timu imekuwa ina perform kwenye games ambazo tumekuwa tunacheza. Pamoja na kuto kupata matokeo ya ndani ya dakika 90, timu imefanya mambo gani makubwa? Sio, tumeweza kuqualify kwenda kwenye group stage ya World Cup na sasa tunaongelea kwenda kwenye CHAN. Nafikiri tunatakiwa kwanza tucapitalize kwenye hiyo na tuipe heshima kwa maana ya kile ambacho tayari kimeshafanyika, japokuwa hatuzuii kwamba watu wasije na mawazo kuona kwamba ni vitu gani ambavyo vinatakiwa kuboreshwa, sio?
Kuboresha. Huenda approaching isiwe nzuri ya mawazo yenyewe, lakini mnabidi muyapokee.
Yeah, exactly. So kitu tu pekee ambacho tunaweza tukakisema kutokea kwenye engo ya ufundi, tunaona kwamba wachezaji wanaanza kuelewa nini ambacho mwalimu anakitaka wakifanye, na ndio hicho sasa ambacho mwisho wa siku sisi tunasema kwamba timu inakuwa, na kama timu inakuwa, maanake itakapofikia wakati kukawa kuna perfection ya yale mawazo ya mwalimu yanakuwa implemented exactly namna anavyotaka mwenyewe yawe, inawezekana kabisa tukawa sasa tuna consistency ya hizo performance, lakini pia na matokeo ya ndani ya dakika 90 kama ambavyo wengi wanataka yawe.
Tukiruhusu simu watu waulize au tukaamua sisi tuanze kukuuliza maswali mmoja mmoja, swali ambalo litajirudia kwa watu wengi sana ni kwamba moja ya majukumu ya Etienne Ndayiragije, kama nakumbuka vizuri, kama KPI yake ya kazi ni kuhakikisha tunakwenda CHAN. Amefanya hivyo. Kwa swali linakuwa ni what next? Yani nini kinafuatia? Maana tayari yani kiutaratibu ni kwamba kamaliza. Nyie wewe ndo mkurugenzi, hem tueleze nini kinafuata baada ya hapo?
Tulisema kuanzia mwanzoni kwamba mwalimu anayepewa national team, whether ni kwenye temporary basis au katika permanent basis, kwanza anakuwa na vigezo vya kuwa kwenye national team, ndio maana anakuwa anapewa, whether amepewa kwa muda mfupi au anapewa katika muda huo mrefu. Kwa hiyo Ndayiragije mpaka anapewa timu kwenye yale mazingira ambayo amepewa, tumesema kwamba ni anakaimu nafasi ya kuwa mwalimu mkuu wa timu ya taifa. Bottom line ni kwamba ana vigezo vya kuwa mwalimu wa timu ya taifa. Kwa nini pengine hakuweza kutangazwa day one? Pengine hiyo ndio hoja ambayo tunatakiwa tujiulize kwamba kwa nini day one sasa hawakuweza kuannounce kwamba ndio nation team coach, sio?
Ndio.
Kama ofisi, manake ni lazima kuwe kuna mchakato wa kuona kwamba ni nani ambaye tunafikiria kwamba ana vigezo vinavyotosha, mwisho wa siku kuweza kutangazwa ni permanent basis, whether amepewa muda wa majaribio au hajapewa muda wa majaribio.
Majaribu.
Sasa kama kulikuwa kuna targets ambazo mwalimu alikuwa amewekewa na sasa tunasema kwamba ameweza kufikia kwenye zile target, maana yake si upon office kuja mbele na kusema kwamba wakati umefika, tunatakiwa tumtangaze mwalimu. Sisemi kwamba tunamtangaza mwalimu kwa hii kauli ambayo naisema, lakini tuko kwenye mchakato ambao tunaamini kwamba ni mchakato sahihi, na mwisho wa siku muda sio mrefu umma wa Tanzania lazima utajua kwamba ni nani sasa anayekabidhiwa timu ya taifa kwa hizo permanent basis.
Wasikukote vibaya. Hongera. Maana bwana, kwanza mtu mmwambia tupeleke CHAN, kawapeleka, mkimwacha watu hawaelewi, unajua. Sasa mlimuita wa nini?
Labda mimi nikimuuliza Oscar, labda kwa maono yako wewe kama mkurugenzi, umekuwa umekaa umeona vitu vingi, Ndayiragije anatufaa tufai?
Anatufaa. Kwa nini anatufaa? Ni kwa sababu ameweza kutufikisha kwenye objectives, sio? Maana yake kwenye mpira wa miguu mwisho wa siku, yani ni nini ambacho tunakusudia kukipata?
Matokeo.
Kama kinapatikana, maana yake yote aliyefanya, maana yake anatosha kwenye ile nafasi ambayo anakuwa ameifanya. Kwa hiyo kama tunaweza tukawa tunajibu swali kwa majibu mafupi, ni kwamba anatufaa kwa sababu ameweza kufanya kile ambacho tulikuwa tunataka kukifanya.
Naam.
Kwanza tumepata nafasi ya kupata ya kwenda kucheza kwenye group stages za World Cup, lakini pia tumeweza kuqualify kwenda kwenye CHAN, regardless kwamba hatujashinda ndani ya dakika 90, kwa sababu hapa
Ndio. CHAN.
Main target ilikuwa ni hizo ambazo
exactly. Kwa hiyo kama tumeweza tufikia kwenye target kwa namna yote ile, hatuwezi tukatoa credit kwa Bwana Ndayiragije kwa kile kitu ambacho tayari amesha deliver kwenye nation team na kwenye taifa kwa ujumla wake.
Sasa kuna jambo moja na bado tunataka tumalizane na wewe kabisa. Sasa hivi kuna tunasema ukikutana na Jumbe ndo unamueleza matatizo yako.
Kumalizana.
Sasa tumekutana na Bwana Jumbe. Kuna michuano ya under 15 nchi nzima mpaka mikoa ya Zanzibar alileta watu. Maana wewe ndo mtu wa ufundi pale. Kukawa na michuano ya under 17 ya nchi nzima. Ila kwenye under 20 tunacheza michuano ambayo ni timu za vilabu vya ligi kuu peke yake. Kwa hiyo sio national wide. Na katika timu ambayo unategemea utapata watu kwenda national team ni wao wenye miaka 20 au chini ya miaka 20.
Ili angalau wao unaweza ukamchomeka mmoja mmoja, ukamchomoa pale ukampeleka national team taratibu taratibu, lakini haichezi kwa nchi nzima. Ofisi yako pengine na mpango gani katika
Tuko tuna mawazo makubwa, mawazo ambayo ni lazima yatekelezwe kama kwa makusudio ambayo tuko nayo ya kupiga hatua kwenye mpira wa miguu. Tumeshaleta kwenye kanuni kwamba timu za ligi kuu zote ni lazima kuanzia season ya 2019 2020 wawe sio tu na timu za under 20, wawe na timu za under 17, lakini pia wana hizo timu za under 20. Lakini pia kwenye season ya 2020 2021 tutashuka chini kwenye daraja moja kuhakikisha kwamba timu zote za top flight lazima ziwe zina under 15, lazima ziwe zina under 17, lazima ziwe zina under 20. Lakini hizo klabu ni nyingi kiasi gani na nchi ni kubwa kiasi gani? Ni swali ambalo lipo na majibu yake yako wazi kwamba ni vijana wachache sana ambao wanaweza wakaingia kwenye hizo clubs. Sasa tunafanya nini kingine? Tunakuja na plani nyingine tofauti kwamba tunataka na tunaanza mwaka huu, hii Novemba inayokuja tunaanza kufanya Dar es Salaam kama piloting project, kwamba tucheze ligi ya under 17 kwa shule za Dar es Salaam, iwe ligi ya muda mrefu miezi 6 kama ambavyo inachezwa top flight. Tucheze ligi ya under 15 kwa muda mrefu miezi 6 kama ambavyo inachezwa top flight, kwamba kama tunaweza tukafanya hivyo kwenye season hii ya kwanza kama piloting project kwa Dar es Salaam, maanake mwisho wa siku tutakuwa tuna hiyo tunasema effect multiplication kwenye mikoa yote ya hii nchi, kwamba kila mkoa, kwa sababu nchi yetu imesambaa sana, tukisema leo hii tucheze ligi ya shule ya under 17 kwa nchi nzima kwa mechi za home na away, ni jambo ambalo linakuwa haliwezekani, kwa sababu pia wote tunafahamu kwamba hatuna hiyo financial muscles ambayo iko stable kiasi hicho, sio? Kwa hiyo lakini kama tunaweza tukafanya kwenye vicinity ya mkoa peke yake, ni jambo ambalo linawezekana kwa sababu umbali wa kusafiri ni sio mrefu kiasi hicho, lakini pia hatutaki kuharibu ratiba ya vipindi vya kawaida vya wanafunzi mashuleni.
sio mrefu
Tunataka tucheze hizi ligi weekend on weekends, na kama hilo litakuwa linawezekana, maana yake vijana kwenye muda wote wa msimu watakuwa wanacheza.
wanacheza
Yanapokuja mashindano ya UMITASHUMTA yatawakuta vijana wako active waliokuwa wanacheza. Quality ya competition ya hiyo UMITASHUMTA na UMISETA itakuwa iko juu, competition level itakuwa iko juu, na kwa hivyo tutapata qualified players ambao mwisho wa siku apex ya kwao ni kuwapeleka kwenye setup za national teams.
team.
Likewise, kwenye mashindano ambayo tumekuwa tunayafanya ambayo tumeanza kwenye season hii ya under 17 kwa nchi, kwa maana ya zile combine za mikoa na yale ya under 15, it's very obvious tutapata wachezaji ambao walikuwa wanacheza kwa muda mrefu, na haitakuwa shindano kama ambavyo lilivyokuwa la muda mfupi, lakini wale wachezaji ambao wamecheza shindano la muda mfupi ni wachezaji ambao wamecheza kwa muda mrefu.
Naam, mrefu kwenye mkoa wao
Kwenye mpira wa miguu kwa vyote vile, no matter una train kwa nguvu kiasi gani, kama haupati games you'll never grow. That's a fact. Ni bahati mbaya sana ndio ukweli huko hivyo. Ufanye mazoezi vizuri kiasi gani, lakini kama haupati platform ambayo inakuwezesha kucheza, hata siku moja kama mchezaji hauwezi kukua. Kwa hiyo ni mipango ambayo iko mezani, mipango ambayo ni lazima tuanze nayo na ni mipango ambayo ni lazima tuimplement, na mwisho wa siku tuone kama taifa tunaweza kupiga hatua. Ni aibu kwa nchi kubwa kama ya kwetu kwa muda wote ambao tumekuwa tunaishi kila siku kwamba watu wengine wanatuprovoke kwamba kama nchi inaweza ikawa ina 6 million watu, lakini inashindwa kupata the best 11 wa kuiwakilisha taifa na kuwa kwenye big stage za mashindano consistently, sio jambo ambalo ni zuri sana. Bahati mbaya au nzuri ambayo tuko nayo, tumeshajipatia wenyewe changamoto.
anatiririka kwanza.
Tumecheza AFCON ya senior season hii hapa, sio? Lakini tumecheza hii AFCON baada ya miaka gani? Miaka 39. Zimepita season ngapi za AFCON bila sisi kucheza? Kwa ili tuweze kuwa tuna consistent, kila inapokuja season ya AFCON tucheze, tunahitaji tujenge kuanzia chini. Tuandae hawa wachezaji, mwisho wa siku tutakuwa tuna qualified players ambao watakuwa wanaweza kutupeleka kwenye hizo hitimisho yao mashindano katika kila season inapokuwa imefika. Yes.
Oscar, ngoja mimi nikuulize swali la mwisho afu na wenzangu akuulize moja moja.
Ngoja.
Yeah.
Nimalizie mimi na wao moja moja.
Yeah.
Ndio maana nikasema tumalizane kabisa. Moja ndani ya mbili, 2 in 1. Mipango yako sasa baada ya kupewa hichi cheo kwa ufupi, lakini mbona kama utuzi wako unaleta maneno maneno hivi kila Oscar, Yule sasa yule ndo wa kumhoji, umeelewa eh? Nadhani umesikia. Hebu nijibu hizo alafu na wenzangu wakuulize swali moja moja.
Mpango wa kwanza ambao uko mezani kwangu na ambao ni lazima ni utolee macho na lazima nihakikishe kwamba unatimia kwa 100% uko kwenye coaching education, kwa sababu tunaongelea hapa wachezaji, tunaongelea hapa mashindano, sio? Kama wachezaji hawajaandaliwa vizuri, maanake umaana wa hizo ligi, umaana wa hayo mashindano unakuwa haupo. Wote tunaamini mwanafunzi mzuri anatokana na mwalimu mzuri.
Mzuri.
Kwa hiyo tuko kwenye position ya kuhakikisha kwamba tunawajengea uwezo wa kutosha walimu wetu ili wakafanye kazi kutokea huko chini, na mwisho wa siku watuletee wachezaji ambao watacheza hizo ligi kwa maana ya kukua, lakini tayari zile basics zote ambazo wanatakiwa kuwa nazo ni lazima wawe nazo. Kujibu swali la pili, binadamu tumeumbwa hivyo na huwezi kumpangia amini mwanadamu kwamba awaze kitu gani au asiwaze kitu gani, lakini mwisho wa siku hizi kazi ambazo tunapewa, wengine tunafahamu kwamba hatupewi kazi kama offer, ni kwa sababu we can deliver, ndio maana pengine tunapewa nafasi ambazo tunapewa kuzifanya.
Naam.
Pengine baada ya muda watu wanaweza kuona majibu. Kwa hivyo to me, mimi nauachia muda, mwisho wa siku muda unaweza kunijibia kirahisi zaidi kuliko pengine mimi saizi nianze kufanya confrontation kwamba mimi ndio nayefaa au mimi no, siwezi kufanya hivyo, lakini majukumu ya kwangu ya msingi nayafahamu, na ndio hayo ambao mwisho wa siku yatakuwa yako kwenye position nzuri ya kunijibia kwamba ni kwa nini pengine sasa hivi nimekabidhiwa kijiti ambacho watu wengine tayari wameshafanya kwa sehemu yao.
Bwana Jabiri utaulizwa wa mwisho. Tuanze kwa last take pale.
Mimi kwangu nilikuwa nataka nifahamu kuhusiana na tumeshapata hiyo chance ya kwenda CHAN. Kalenda ikoje? Kwa sababu najua lazima mlikuwa tayari mna mipango kwamba tukienda CHAN tutakuwa na kalenda ya mashindano hivi hivi hivi. Kama unavyojua kwamba kuna ligi kuu, kuna kombe la shirikisho. Sijajua kuhusu CECAFA Challenge hapo katikati, sijajua kuhusu Mapinduzi Cup. Ni jinsi gani utaboost kikosi, yani timu ya taifa itaendaje endaje huko kwa kuwa na maandalizi mazuri mbali na mashindano ya ligi kuu na kombe la shirikisho.
Kwanza, ili tuweze kucheza kwenye CHAN tukiwa tuko tayari, maanake mashindano mengine yote ambayo yako kwenye kalenda ni lazima yaendelee, kwa sababu platform pekee ambazo wachezaji wataendelea kupractice na kucompete na wakamaintain viwango ambavyo wako navyo ni kwa kucheza hizo league, whether ni ligi za ndani au ni hizo international league. But japokuwa kwa bahati mbaya kwamba tumebakia na timu moja ambayo sasa hizi ndio iko kwenye international league, lakini pia mashindano ya Challenge Senior ambao umeyasema ni lazima timu icheze, japokuwa tuko tuna mawazo tofauti kidogo kwenye challenge ya mwaka huu. Tunajaribu kufikiria kwamba backup ya hii A team ambayo tuko nayo ni timu gani nyingine ambayo tunaiandaa ili mwisho wa siku ije i take over kwenye A team ambayo tuko nayo. A team ambayo tuko nayo wachezaji ambao ni wengi, they are too senior, sio? Wameshafanya kazi kwenye taifa hili kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo ni lazima tufanye maandalizi kuona kwamba tunawapa kujiamini wachezaji wengine ambao mwisho wa siku wanaweza wakachukua nafasi za kaka zao, kama namna ambavyo Mwamnyeto ameprove jana kwamba kama wakipewa nafasi wanaweza kufanya.
Unaweza.
Kwa hiyo kwenye Senior Challenge Cup tunategemea tu tuna wachezaji wengi sana vijana wapewe platform ya kwenda kucheza hiyo Senior Challenge Cup kama sehemu ya kwanza ya kwao kuanza kupata ile international experience kama backup plan ya kaka zao wanapokuwa sasa wameshafikia wakati wa kuretire, kwamba kuna grupu nyingine ambayo tunaiandaa kwamba hatuji tena kuja kuanzia kwenye sifuri. Leo Erasto ameondoka, kwamba tuanze kuwaza kwamba tunampata nani tena mwingine, au Yondani leo anaondoka, tunampata nani mwingine. Kwa kufanya hivyo, tunaamini kabisa kwamba inawezekana tukawa tumetengeneza mazingira mazuri ya kutengeneza timu ya kucheza mashindano ya kesho kuliko kucapitalize kwenye kile tu ambacho tuko nacho leo.
Mwani?
Labda Oscar, mimi nikuulize. Tumekuwa tuna tabia wa Tanzania, sisi wa Tanzania katika viongozi wetu wa soka. Tunapata timu nzuri za vijana lakini hatujui kuzitunza. Kim Poulsen alituanzishia mfumo wa kutunza vijana, lakini baadaye ikaja ikapotea kabisa hadi tunajiuliza vijana fulani waliofanya vizuri wako wapi? Marcus Tinoco ndo alianza pia. Wakati yuko na Maximo aliweka misingi mizuri ya timu za vijana, lakini baadaye ile ikaja ikavurugika. Hili unalizungumziaje na katika uongozi wako wewe, mkakati huu ukoje kutunza vijana?
Nafikiri maelezo yangu ya mwanzoni yanajibu swali hili hapa kwamba kwenye nation team is not a club, sio? Wachezaji wanatumia muda mrefu sana wakiwa kwenye clubs. Ni bahati mbaya sana kwa miaka mingi ambayo tumekuwa nayo, ni taifa nafikiri la kwetu tu peke yake duniani kwamba Clubs zinaweza zikaja zika scout wachezaji kwenye nation team na sio kwamba nation team ikaenda kuscout wachezaji kwenye clubs, which is very opposite. Na kwenye ukiwa uko realistic, manake hamwezi kukua. Kwa kama tutakuwa tuna hizi age categories kwenye clubs, it's very obvious tunaweza kuwa maintain hawa wachezaji. Lakini pia kuna kitu kingine ambacho tumekuwa tunakifanya opposite. Mtoto anaye graduate kwenye timu ya under 17, timu inayofuatia inakuwa ni under 20. It's way too far kwa yeye kwenda kucheza kwenye under 20 na akaweza kuwa sawa na wale watu ambao wako kwenye under 20. Ni lazima tuhakikishe kwamba tuna establish timu ambazo zitakuwa ni under 18, tu establish timu ambazo zitakuwa ni under 19 kama graduation ya kufikia kwenye hiyo top level. Mchezaji atakayokuwa amepitia kwenye haya madaraja, tunaamini kabisa atakapokuwa amefikia kwenye top kwenye A team, atakuwa ni mchezaji ambao amepitia kwenye mchakato ambao ni sahihi na ameandaliwa. Wengi wanapotea. Kwa nini wanapotea? Mtoto akishamaliza under 17 ambao amefanya vizuri, timu inayofuatia kwa maana ya timu ya taifa ni under 20. Wachezaji wa under 20 duniani ni wachezaji ambao wanacheza kwenye ligi kubwa za nchi, sio? Na kama ni hivyo, maanake huyu anawezaje sasa kushindana na watu ambao tayari wana experience ya kucheza kwenye ligi kuu za nchi? It's very obvious inakuwa ni jambo ambalo haliwezekani. Lakini kama tutakuwa tuna under 18, tutakuwa tuna under 19, mpango ambao upo na ambao ni lazima tuufanye kuhakikisha kwamba tunapata graduation ya hao wachezaji kufikia kwenye hizo level ambazo tunazitaka. It's very obvious tunaweza kuwa maintain hao watoto. Lakini pia kusema club lazima ziwe zina hizo age categories, hiyo ni namna nyingine ya kuhakikisha kwamba hao wachezaji wanakuwa wako active kutoka kwenye club, na mwisho wa siku product kutoka kwenye club ndio itakuwa ina athari kubwa ambayo itakuwa ni chanya kwenye timu za taifa.
Labda kuongezea.
Ngoja ngoja malizie.
Oscar, nimekuelewa na mipango yako ni mizuri. Mimi labda nataka nijue, unajua kwenye football wanasema kuna philosophy. Labda sisi kama Tanzania, na wewe unaenda kwenye ile nafasi kwa sababu wewe mpira ndio uko kwako. Sisi kwa Tanzania tuna philosophy gani? Na kingine, umejipanga vipi kuzishawishi club kuweza kukubali na kukuelewa kuhusu kwamba umuhimu wa timu za vijana? Maana unaweza ukatengeneza huo mpango uliotengeneza mzuri wa timu za shule za sekondari na nini, tukawa na kundi la watoto mtaani, lakini klabu zetu haziko tayari kuchukua hao wachezaji kuwatumia, na mashindano ya vijana ni magumu. Je, wewe unatuambia nini sisi wa Tanzania katika kipindi chako cha
Labda nikianza kujibu kwenye hili la pili la kuhusiana na clubs kukubali au kuto kukubali, maanake mwisho wa siku ni swala ambalo itakuwa ni la kikanuni.
Kanuni.
Likishakuwa la kikanuni, maanake sio it's non negotiable. Sio jambo ambalo tunatakiwa tena tufungue mjadala kwamba bwana utafanya au hauwezi kufanya. Itakuwa ni mandatory kwamba watu lazima wafanye. Kwa kama tutakuwa tumeshafikia hapo kwamba kanuni zinaelekeza vilabu viwe vina under 15, viwe vina under 17, viwe vina under 20, it's very obvious tunaweza kuyafanya hayo ambayo tunayasema na tunaweza kuyaishi. Philosophy ya mpira wa nchi kwa namna yoyote unakuwa practiced kwenye youth teams. Hauwezi uka practice philosophy ya nchi, I mean ya nchi kwa maana ya mpira kwenye A team. Sasa kama hivyo ndivyo, kama hizi youth teams hazipo, there is no way unaweza kuwa na philosophy ambayo inaweza ikafanya kazi kwenye A team, kwa sababu mwalimu wa A team anachowaza, anawaza matokeo ya mechi, sio? Tunaongelea hapa mechi ya jana kwamba tumebahatisha au tumefanyeje. Mipango yote ya Ndayiragije ambayo alikuwa nayo ilikuwa ni kushinda mechi ya Sudani, si ndio?
Vyovyote itakavyokuwa.
For whatever is going to be, lakini lazima tushinde mechi ya Sudani. Ndio mipango ambayo alikuwa nayo kwa huo wakati. Sasa ukimwambia kwamba falsafa ya mpira wa nchi yetu ni hii hapa, yeye hawezi kuelewa kwa sababu anachotaka ni matokeo kwenye mechi ile moja. Lakini kama tutakuwa tuna hizi setup ambazo tunazisema, maana yake umuhimu na umaana wa falsafa ya mpira wa nchi utakuwepo, na wale wachezaji wote ambao wanakuja kufikia wakati kufika kwenye A team wanakuwa na uelewa mmoja ambao wamejengewa kutokea kwenye hizo categories, na mwisho wa siku ile athari ambao wanakuwa wameipata ambao ni chanya kulingana na falsafa ambayo tuko nayo kama nchi, ndio hiyo itakuwa inakuja kutuzalishia kile ambacho kinatokea kwenye timu ya taifa, na namna ya mwalimu anayekuja kucomply kwenye falsafa ambayo tuko naye, whether ni kwa muda mfupi au kwa muda mrefu, itakuwa ni nyepesi kwa sababu wachezaji wote wanaokutana nao wanakuwa wana uelewa mmoja.
Sawa. Sawa sawa sawa, Oscar Mirambo, muda wetu unakimbia, una dakika 2.
Yes.
Jabiri, nisikuache.
Mimi nafurahia kitu kimoja kwamba Mtu ambaye amepewa nafasi ya ukurugenzi wa ufundi ni mtu ambaye amehangaika sana na youth program za nchi.
Sawa.
Lakini yeye mwenyewe ni shahidi kwamba amekutana na wachezaji wengi sana ambao leo ukimuuliza atakwambia bwana, niliwahi kukutana na mchezaji mmoja lakini leo anauza mitumba Karume. Yeye shahidi, anajua hilo jambo. Ndio maana mimi leo pamoja na kunieleza vyote Oscar, lakini moja swali langu namuuliza kwamba mmejipangaje kwenye management ya hawa watoto youth, ambacho mimi naamini ndio tatizo kubwa, na nashukuru umeligusia hapo, ulikuwa unamjibu yani management, kwa maana management, unajua tunachokosa sisi ambacho mimi nakionaga ni tatizo na nawa challenge sana makocha kwamba mtoto anakuwa na talent, nyinyi mnaona yani kama Oscar mwenyewe anajua amekutana nao, unamuona kabisa huyu mtoto ana talent, lakini yule mtoto ana mawazo mengine, yani sio ile ya kujua kwamba hii niliyokuwa nayo, yani hakuna mtu wa kummanage kumwambia hichi ulichokuwa nacho ndio kitakusaidia wewe.
Na akionekana nyota tu anakuwa na meneja.
Kama ambapo wenzetu nafikiri unajua Oscar wanaambiwa kwamba wewe hichi ulichokuwa nacho ndio kitakusaidia. For example Depay. Depay alikuwa anataka kuimba mziki na ndio alikuwa anajulikana kwamba kwa kuimba Holland, lakini mtu akamwambia hapana, hii ndio itakusaidia. Sasa umejipangaje kwenye management kwa maana ya kwamba kuhakikisha wachezaji ambao watakuwa mnawapata, na nimeona sasa hivi nchi nzima kuna mashindano ya youth nyingi, na sijui kama ripoti huwa zinakufikia baada ya yale mashindano kuisha, pamoja ofisi umechukua juzi, lakini mmejipangaje kwenye management kuhakikisha wachezaji ambao wanakuwa recruited katika different competition za youth wanaendelea kumaintain kuwa kwenye football, ukiachana na matatizo yote ambayo mbele yanatokea?
Kwanza jambo moja kubwa ambalo tayari tumeshalifanya, tumeshakubaliana na serikali ni principle kwamba ni lazima kuwe kuna shule specific ambazo ziko pale ajili ya kunurture wachezaji wote ambao wanakuwa wamekuwa identified wana vipaji. Kwenye maelezo ya kwangu ya mwanzoni wakati naongea nimesema kwamba tutacheza ligi za muda mrefu za under 15, tutacheza ligi za muda mrefu katika kila mkoa za under 17 kwenye mashule. Tafsiri yake ni nini? Wachezaji wote ambao ni best wanaokuwa wamechaguliwa kutokea kwenye hizo leagues ni lazima wapelekwe sehemu ili tuone kwamba tunawapeleka kwenye apex ya vile vipaji ambavyo wako navyo na namna ya kuviendeleza. Sasa kama tutakuwa tuko tuna sehemu ambayo iko very specific ajili ya kuwanurture wale wachezaji waendelee kuwa wako groomed kwenye yale mazingira, lakini pia bila kupoteza huu upande mwingine wa elimu, it's very obvious tunakuwa tumesha solve hilo direct au indirect. Kwa sasa hivi huo utaratibu hatuna, na siku za nyuma mimi nao tulikuwa tunakubaliana mchezaji ambaye tunamuona uwanjani, most of the players ilikuwa mtu anayecheza mpira ni school dropout, yani mtu ambaye anakimbia shuleni ndio mchezaji ambaye unaweza ukamkuta anacheza mpira. Sasa huyu mchezaji namna ya kummaintain na kumfikisha kule ambako mnataka kumfikisha inakuwa ina changamoto kubwa, kwa sababu mtoto hajulikani kwamba hata ile physical address ya kwake kwamba huyu anapatikana wapi ni jambo ambalo lina changamoto kubwa. Lakini kama tunakuja sasa na huu mkakati ambao tunausema na haya maazimio ambao tunakubaliana na serikali ni principle kwamba lazima tuyafanye, it's very obvious tunakuwa tumetatua, lakini pia
Milambo, muda wako naona unamalizika.
Namalizana na swali lake la mwisho. Namalizana na swali lingine.
Swali la mwisho wote tunayo.
Kuna tatizo la kwangu mimi Oscar, la kwangu mimi.
Mimi yenyewe ninalo la mwisho.
Katika Afrika hapa katika Afrika Mashariki ni maanake nikizungumzia Uganda na Kenya na Tanzania, sisi kidogo tulianza muda mrefu soka la wanawake. Na ndio maana kidogo timu yetu ya taifa
Taifa Queens. Taifa Queens. Twiga Star.
Twiga
Twiga Stars.
Twiga Stars ya kwetu ukiangalia kwenye mashindano mengi kidogo tunakuwepo kuliko za hawa wenzetu wa Kenya na Uganda.
Stars, yeah.
Lakini bado naona kuna changamoto kubwa sana la soka la wanawake kwenye nchi yetu. Na mimi ni mpenzi kwa sababu naangalia hata World Cup ya wanawake ambayo hata juzi imeisha, alichukua USA.
Hata mimi naangalia ile lazima uangalie.
Oscar, kwenye swala la wanawake, kwenye soka la wanawake umejipangaje?
Mimi wanaenda uwanjani.
Kwa sababu nimeona umezungumzia hadi mambo ya kutafuta wachezaji, lakini sijaona kama unazungumzia kwenye hizo program zote za youth mtaanza kuangalia na wanawake ambao wana talent ya hiyo football.
Milambo, usizidishe dakika moja.
Yes, yeah. Ni bahati mbaya tu kwamba nimekuwa naongelea kwa ujumla, lakini kila mpango ambao tunauongea, kila mpango ambao nimeweza kutamka kwa kinywa changu ni mpango ambao unahusisha jinsia zote mbili, kwa wanawake na wanaume. Hata hiyo piloting project ambayo tunaifanya kwa Dar es Salaam tunaifanya pia kwa wanawake na kwa wanaume, na mwisho wa siku nchi nzima itafanya katika mtazamo huo mmoja. Tumeshajicommit kufanya hivyo na lazima tufanye, kwa sababu kama tumeshasema kwamba mpira umeshakuwa wa wote na wote lazima wacheze, na maendeleo ya mpira yatapimwa katika hizo aspect zote mbili. It's very obvious. Hakuna sababu kusema kwamba tukielekeza nguvu sana kwa wanaume alafu wanawake wakaja mara ya pili. Hapana.
Hawa wote wako kwenye balance moja kwa maana ya development.
Lakini Oscar uoga
Bana, nikushukuru sana. Ngoja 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 Jabiri, ngoja Jabiri, ngoja ngoja Jabiri, Jabiri.
Subiri mpaka
Ngoja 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 ngoja.
mimi namwachia nono moja.
zamu yangu mimi.
Mtazamaji, tunakwenda kwenye mapumziko. Tukirejea magazeti mawili tu ndio yameandika kuhusiana na Taifa Stars bingwa pamoja na sport na Mwanaspoti.
Kuna mgeni katuvamia.
Je, ni nani au wengine walikuwa wapi? Kwa nini wasiandike? Lakini kwa sasa tuende kwenye break, tukirudi tuna mgeni na
Pasco Kabondo.
Anaonesha mambo ni mazuri. Shaban Idi Chilunda anaonasa mpira ule, ni nafasi kwa Tanzania sasa. Shaban Idi Chilunda yes! Tanzania 2, Ditram Adrian Nchimbi, mmoja kati ya mastreka wenye nguvu kweli kweli, mastreka makini, mastreka wenye utashi mkubwa ndani ya penalty area, anamalizia cross ile ya chini chini ya Shaban Idi Chilunda na kuweka bao la pili kwa Tanzania. Hakika maombi ya Watanzania yanakwenda pale Omdurman, Sudan, kupitia ule upepo maarufu wa kisulisuli. Maombi yanaendelea kufika kisulisuli hicho kule Omdurman. 2 in favor kwa Tanzania, aggregate 2-2. Tanzania wakiwa na mabao mawili ya kuongoza kwa maana ya mawili ya ugenini. Bao zuri sana, kazi nzuri ya Shaban Idi Chilunda. Marhaba, marhaba, mtu alilamba nyasi akitaka kuanguka na kuzimia kule. Angalia hii good touch, Ditram Duma Adrian Nchimbi
Chilunda amefanya kazi ya ziada.
katika majaribu, golikipa Ali Abdallah Abshiren wa timu ya taifa ya kandanda ya Sudan, wakati wa kadi ya njano akiwa ameonyeshwa Mohamed Rashid Mahamud. Atapiga nani eneo lile? Wachezaji wako wengi pale.
usimalize utamu hiyo free kick, tutaiangalia baadaye kwa undani kidogo. Wacha tumerejea ndani hapa na tumepata mgeni ambaye watu wengi wanakwepa sana kutamka jina lake la kwanza, wanakimbilia tu la pili ile la Magori Magori. Karibu bwana Crescentius Magori, sijui nimetamka sawa?
Sawa kabisa.
Za masiku bwana.
Umelipatia sana.
Watu huwa wanakimbia kimbia sana ili jina la kwanza, hasa waandishi huwa wanajitahidi tu kwenye kuandika, lakini kutamka kidogo huwa wanakimbia kimbia.
Hilo tunamwachia mwenyewe. Tunamwachia mwenyewe, tunachukua
Katika jina nalopenda kulitamka ni la Crescentius. Jina gumu afu zuri ukilitamka.
Sawa, nashukuru sana.
Vipi habari za likizo sasa? Sijui mapumziko, maana sio likizo.
Mapumziko mazuri sana.
Au umepumzika tu lakini mipango bado umo kwenye mipango?
Unajua Simba tupo siku zote. Hata kabla sijawa CEO niko Simba, sijawa kwenye bodi niko Simba. Simba ni sehemu ya maisha. Kwa hiyo tupo.
Bwana, nimekukaribisha ili tueleze uzoefu na nini pengine unamshauri CEO mpya nini cha kufanya, kama kuna ambacho hatakiwi kukifanya akiache, lakini pia nini unawaeleza wana Simba, lakini pia kuna vifununu fununu vya hapa na pale bwana, kwamba unaelekelekea uwanja wa Uhuru kwa hapa pembeni.
Usimalize yote sasa.
Kwa hiyo
na kuna changamoto nyingi ambazo labda tutataka tueleze.
kuna changamoto nyingi. Sasa wakati unajipanga hivyo bwana, wahariri leo nimewasahau na kipindi chetu ni Kurasa. Wahariri, magazeti mawili tu, Bingwa na Mwanaspoti, ndo ameandika kuhusiana na matokeo ya na championi.
Na champion. Na Mwanaspoti kidogo nafikiri.
Ndio ameandika, nimeona. Au niliangalia vibaya?
Na Mwanaspoti kidogo.
Wengine wanakwama wapi? Au nyewe mna mitambo yenu ya kuchapisha, wenzenu hawana, ndio mnapowapiga
Hapana.
Na nakwambia hiyo, hayo magazeti tunaona yote ni magazeti ya Dar es Salaam labda na Kibaha na Morogoro.
bao? Oho.
Kwa sababu ya muda wa mechi. Kwa hiyo ukichelewa kuchapa itachelewa gari kusafiri, utachelewa kuuza. Kwa hiyo hao watu wa Dar es Salaam kwa sababu ndo viwanda viko Dar es Salaam ndio wamepata faida hiyo ya gazeti kuchapwa hapo.
Kwa hiyo mikoani gazeti jingine
Kwa hiyo unaniambia leo Mwanaspoti la Mbeya aliwezi kuwa sawa na hili.
Haliwezi kuwa na hiyo story.
halina story hiyo.
Yaani leo una tofauti historia. Lakini kwenye ya national team sio?
Lakini
Ndio.
Nyingine zote ziko sawa lakini
Iko sawa.
Unajua mnaweza kufanya wale wabeti wapigane.
hiyo
Na kingine wanapata online.
online wanapata, huko Mbeya wanapata wapi? Kwa hiyo sio
Lakini
Online wanapata.
yeye wanapata.
Jabiri, ukiangalia magazeti hayo mengine unajua hayauzagi kwa sports, wao wanauza kwa habari ngumu zile, kwa siasa za nini. Sasa kusubirisha gazeti kama hilo kutokana na target yao ni kwenye siasa huko inakuwa ngumu. Lakini sometimes unaweza ukauza kupitia back page.
Kwa hiyo hata la Mwananchi inaweza kuwa tofauti. La mkoani.
Lakini Jabiri, kuna swali moja najiuliza.
Hiyo yani kwa sababu hiyo si haina matokeo hapo.
Haina matokeo.
Haina matokeo, imeenda hiyo limwalo.
Kipindi cha nyuma, Mwani utanikumbusha kama naona nakumbuka vizuri, ilikuwa timu inapofanya vizuri, iwe ni club au ni national team, ikifanya tukio kubwa la kinchi, hadi news wanaweka kwenye front page.
Sawa, lakini ngoja nikwambie kitu kimoja.
Siku hizi vipi wahariri?
Kwa matokeo ya Dar es Salaam yalivyokuwa, katika newsroom huwaga kuna ubaridi unapita, kwamba watu hawana uhakika, tunaisubiri hii mechi Tutashinda kweli? Umeona? Kwa hiyo kama karata inachezwa pale. Utakuta hii mechi watu hawana uhakika nayo. Na ni kweli mechi ya jana watu walikuwa hawana uhakika.
Tulifungwa nyumbani.
Kwa hiyo magazeti
Na bahati mbaya tulikuwa tumetanguliwa kufungwa hadi half time.
Wacha yatoke.
umeona? Kwa hiyo yani wengi walikuwa wanajua hivyo.
Unakosa sababu ya kuendelea kusubirisha gazeti, bora uwahi sokoni.
Unakosa sababu ya kuendelea kusubiri.
Ila mimi napata mashaka na Kabombe asomi magazeti vizuri kwa sababu juzi kati tu hapa hivi tuliona kila gazeti paka magazeti yanaandika habari ngumu haya.
Imeandika.
Yalikuwa na front page, yalikuwa na story ya
Tulivyowatoa Burundi.
Mimi nimesema mechi ya jana.
Amesha jana muda, ni swala la muda.
Mechi ya jana muda, alafu ukiangalia mtu hana uhakika na mechi, basi anaondoa gazeti. Kwa hiyo kuna wakati unapita mgumu kidogo.
Kwa hiyo unakuta uzuri kama sisi kwa sababu tuna Mwanaspoti na Mwananchi inatoka sehemu moja. Kwa hiyo wakati mwingine unabidi mkubali kama nani bwana Mwanaspoti basi kwa sababu yenyewe ina michezo hii acha ibaki.
Niache.
Okay.
Hii nyingine liende. Unaona?
Wacha iende.
Mnatanguliza Mwananchi, Mwanaspoti na baki kwa ajili ya kwenda.
Inabaki kwa sababu ya mechi ndio unakuta kama hiyo.
Yaani hiyo kwenye draft ile unatoa kete moja unakula tatu. Ndio anachokifanya. Haya bado tumesikia utetezi, maana tusije tukapiga story tukawa tujagusa magazeti kabisa. Sasa turudi kwa Bwana Magori.
Mimi nimependa kitu kimoja hapa, manake huyu mhariri wa Championi kaenda na habari ambayo imetawala yani sasa hivi maofisini mkikaa kidogo lunch time, Taifa Stars kama upepo wa kisulisuli.
Nini kisulisuli au? Aha, kisulisuli bana ndo habari ya mjini.
Alafu bwana kumbe kisulisuli ipo kwenye Biblia bwana.
Kisulisuli ni kimbunga. Ni lugha tu imetumika. Kisulisuli ni upepo unaozunguka. Sasa kwa lugha ya jumla ni kimbunga.
Okay.
Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo kama umesombwa na kisulisuli maana yake umesombwa na kimbunga.
Basi naona mhariri kaenda nayo hiyo kisulisuli.
Na unajua ilipotokea mchungaji Lwakatare huyu.
Na simetokea kwa mama Lwakatare.
Kwa mama pale.
Kwa hiyo imekuwa na kwa sababu ndo juzi wiki yote imeshika. Kwa hiyo nadhani watu wameamua kutembea nayo kuipa nguvu.
Alafu bwana sijui ule upepo haupiti Tabata, mimi hujanipitia kunipeleka kule mlima wa moto.
Basi wewe umeshaoa. Ukiona hivyo umeshaoa ndugu yangu.
Ba tumkaribishe hapa aliyekuwa CEO wa klabu ya Simba ambao tayari tulishamkaribisha, lakini tungependa kupata uzoefu. Si ni kitu kigeni kwenye nchi yetu klabu kuwa na CEO. Wengi tumezoea kwamba kuna mwenyekiti wa timu kabla ya kuchange kwenda kwenye rais, alafu kuna katibu mkuu, alafu kamati ya utendaji. Kuwa CEO tofauti inakuwa ni nini hasa?
Tofauti ipo. Unajua zamani kabla ya FIFA kutoa miongozo hapo nyuma, wanaoita makatibu wakuu wale wanatakiwa waajiriwa wa klabu. Sasa ni translation tu, kwa sababu Simba ilikuwa ni board ya wakurugenzi. Kwa hiyo baada ya yule ambaye anaendesha shughuli za kila siku kuitwa katibu, anaitwa mtendaji mkuu. Maana yake ni kwamba bodi haiwezi kukutana kwa sababu board members maana yake wana shughuli zao. Kwa hiyo mtendaji wa klabu ambao kwenye vilabu vingine anaitwa katibu mkuu atakuwa na maofisa ambao wanakuja kazini kufanya shughuli za kila siku za klabu. Kwa hiyo ni kile kile, lakini sasa kwa sababu Simba ni kampuni, kwa hiyo nafasi ya ile ambayo inaitwa katibu mkuu kwenye vilabu vingine ambaye anatakiwa mwajiriwa afanye kazi za kila siku, anakuwa ni mtu anaitwa mtendaji mkuu, Chief Executive Officer. Kwa hiyo ni kuendesha shughuli za kila siku za klabu na ndivyo inatakiwa kuwe, lakini changamoto kwa sababu kuna watu wengine wanagombea zile nafasi za mwenyekiti au board members au nini, wanakuwa wanafikiri kwamba ni mtindo wa zamani kwamba lazima nao waje kufanya kazi nini. Sasa akiona hafanyi kazi za klabu, mwingine anasema sasa mambo gani haya? Nakumbuka hata nimeingia TFF mara ya kwanza, mimi na Tenga tulipata shida sana. Tulivyoambia bwana, nyinyi wajumbe wa kamati ya utendaji hamhusiki na TFF, lazima tuajiri mtendaji afanye kazi za kila siku. Mwingine anasema inawezekana vipi? Kwa hiyo sasa sisi tunafanya nini? Nikamwambia mmekuja kwenye mkutano. Ilikuwa ngumu sana, lakini baadaye of course ilieleweka. Kwa hiyo ndio kazi ya CEO.
Tunapoelekea timu nyingi zitakuwa na CEO, kama nyingi zitaingia kwenye mabadiliko. Wangependa kusikia uzoefu wako, baadhi ya changamoto unazokutana nazo, yani kama vile kuwaondolea hofu na nini, au kuambia bana kuna hiki wajihadhari nacho, maana wewe tayari umesha experience.
Nafikiri kuwa na watendaji wakuu ni kitu kizuri, kwa sababu huyu mtu ukiamka asubuhi lazima, kwa mfano, lazima ujue ratiba ya timu yako kwa mwezi mzima, miezi miwili mitatu. Kwa hiyo nikibuku ndege na buku siku tatu nne kabla, nikifanya usafiri nafanya vitu vyote, nikipanga program ya mazoezi napanga siku zote kwa sababu najua. Sasa huku mwenyekiti wa klabu huku nakuimbia kwenye biashara yako, huku umeajiriwa si benki, huku umeajiriwa si wapi, inakuwa kidogo ni ngumu. Kwa hiyo ndio maana mimi wakati nikiwa CEO, kusikia mahali si Simba imekwama, si imefanyaje, sio swala la pesa tu, ni swala pia la mipangilio. Kuna wakati unakurupuka, unakata tiketi leo kwenda Mwanza, utalipa zaidi kuliko tiketi ungeibuku wiki tatu kabla, unapata rahisi zaidi. Kwa hiyo ni kwamba vitu vinakwenda kwa mpangilio zaidi.
na vitu vinakwenda sawa sawa zaidi, kwa sababu wewe muda wote unafikiria timu yako inafanyaje, timu zako za vijana zinafanyaje, timu yako ya wanawake inafanyaje, kambi nitapata wapi, mwezi huu na cash flow problem, wadhamini wangu wamesema watanilipa, hawajalipa, nitafanyaje? Naambia bana, naomba hiki kiahirishwe, tulipe hiki, hiki tufanye hiki, tulipe hiki. Kambi kule nakaa, naambia bana, nitawapeni cheki, lakini naomba isome mwezi ujao. Kwa ni inasaidia sana katika uendeshaji wa vilabu, kwa sababu ni kazi kubwa. Ukiamini kwamba mtu ana kazi nyingine akafanya kazi ya klabu, haiwezekani hata kidogo. Lazima kuwe na watu wa full time.
Kuna kitu ambacho ulikuwa unatamani ukifanye Simba kabla hujamaliza ule muhula wako, lakini kwa bahati mbaya muda nao na mazingira hajakutosha. Kuna kitu pengine?
Mimi nafikiri vingi nilivifanya kwa sababu mimi nilikuwa ni board member wa muda, nikaombwa na board members kwamba niwasaidie kuweza kuendesha timu kwa miezi 6.
Ndio. Ndio.
Wakati baadaye utatafuta wengine. Lakini nilipofika kwa kipindi fulani ilikuwa ni ngumu, sasa nikaona kwamba nataka kuzoeleka. Sasa mimi mwenyewe nishafika age ya kuretire. I would love kufanya kazi zangu binafsi, lakini kama kazi nyingine zisiwe za day to day. Na ndio maana lingine uliuliza kwamba naenda kwa bodi ya ligi, nisema
Na imetajwa tajwa hiyo ikoje?
kama ningependa kuendelea kufanya kazi za kila siku, basi ningebakia Simba, kwa sababu na enjoy, ni klabu ninayoipenda, ningebakia kufanya kazi Simba, kwa sababu bodi ya ligi nayo ni kitu kile kile.
Okay.
Unaamka asubuhi kila siku hiki, si ratiba, programs na vitu kama hivi. Kwa hiyo kuna wakati mwingine niliamua kwamba bana, tulikubaliana ni miezi 6, bahati ikaongezeka miwili kwa sababu ya kutafuta CEO mwingine ambaye tumempata, na naamini tumempata mtu sahihi kabisa wa kuivusha Simba. Hakuna kitu ambacho kimenifurahisha kama hicho.
Kwa hiyo
Labda
Na labda Magori.
bwana, bodi ya ligi watu tulikuwa tumeshajiandaa kukupokea kule bwana.
Kule. Labda ngoja mimi nikimuuliza swali moja. Magori, umeutumikia mpira wa Tanzania kwa muda, kwa vipindi tofauti. Labda kwa kuangalia mpira wa Tanzania unataka nini?
Mpira Tanzania unataka investment. Bas, Tanzania we are spending, we are not investing. Ndio hiyo tu. Nimemsikiliza hata mkurugenzi hapa wa ufundi. Tatizo la mpira wa Tanzania nataka investment.
Ndio.
Lakini Tanzania we are not investing, we are spending. That's the problem. Hakuna mahali tumeinvest na spend.
Labda kwa kile ambacho ulikianza Simba na mipangilio mizuri ambayo uliset pale mpaka anakuja CEO mpya, maybe kwa miaka 10 ijayo na unaitazama Simba wapi kama itaendelea na taratibu ambazo ni nzuri ambazo uliziset?
With the support, kama sio mpya atapata support ya board kama nilivyopata mimi, Simba itapiga hatua kubwa sana. Kwa sababu zoezi la mwisho ambalo mimi nimelifanya ni tumejaribu kuchukua timu ya under 17, under 20 kutoka kwenye mashindano yale ya taifa ya under 17. Na katika under 20 hao wale ambao tumechukua na umri wa kushindana hawazidi 10 katika watu kama 38 ambao tumewachukua. Na tumeweka kwenye budget tunawatafutia hostels kwa sababu hatujajenga kule Bunju, proper chakula, na ikiwezekana wapate mafunzo muhimu.
Ndio.
Na sasa nafikiri nilikuwa naongea na CEO hapa juzi, wataingia kambini.
Okay.
Sasa wale wakipata proper training watakuwa wazuri sana. Na katika mascout tuliowatumia, unajua tatizo pia la Tanzania, Watanzania wanapenda sana mpira, wanaenjoy chenga, wanaenjoy nini inaitwa nini ile, wanasemaga nini,
Ndio.
Dalis. Udambwi udambwi.
udambwi dambwi.
udambu udambu. Sasa hilo limewatuathiri sana Watanzania. Unajua mpira ni matokeo. Niliwahi kukaa na rais wa zamani wa TFF marehemu, ambaye mtoto wake alikuwa anacheza South Africa kule. Alikuwa anaitwa nani yule Mganda mrefu, Obua.
Obua.
Dennis Obua alikuwa mwenyekiti wa CECAFA. Aliangalia timu yetu siku moja kwenye CECAFA, aliniambia kitu kimoja. Akamwambia, Vice President, this team, na mzee wa FUFA.
Alikuwa kiongozi wa FUFA.
This wakati alikuwa mwenyekiti wa CECAFA kabla ya Tenga.
Ndio.
Sema, this team of yours, it cannot achieve anything. Nikamwambia, why? Akasema, look at the size of the
Of your players.
Angalia vimo vyao.
players.
Yeah.
You have to get the mix balance of your team. There are players you may Consider the size is not material because of their position, nafasi yao, lakini you have to get big and strong players because mpira mwisho wa siku ni contact.
Ndio. Watu wenye miili haswa. Ndio.
Ambalo mpaka leo hilo unalosema Watanzania hawalitaki.
Hawalitaki. Sasa
Wakikuona mtu kama wewe Magoli hawakukubali uwanjani.
sisi nikwambie, tunamuona yule amemcheza, wanamsifia yule Mwamnyeto because of the size.
Yes. Mipira yote ya juu ilikuwa ya kwake.
Hakuna jua anaweza kushindwa. Unaona? Akikutana na striker akimgonga, striker mara ya pili akija anajirudia mara mbili. Sasa tatizo la Tanzania sisi, akija mchezaji hata kama lazima tuna control, anaokoa, anapiga headers, hiyo haoni kama ni mchezaji. Wanataka mchezaji na control, anapiga udambwi udambwi, anapiga square pasi, anapiga hivi, yule anajua fundi.
Kamfinya mmoja.
Tunashangilia.
Na mimi naweza kutoa mfano mmoja rahisi ambao upo sasa hivi recent, kama mmeunoti na nyinyi waandishi. Ndio maana watu wengi walikuwa wanamkataa Munike. Moja ya sababu ni kwamba kwa nini anamchagua Alisson kuhusu kwamba
Alisonso.
Na Mwantika
na ndio maana mmegundua kwamba pamoja na Alisson bado ana performance nzuri Yanga so far hadi sasa hivi toka kasajiliwa.
Yeah.
National team hayupo hii. Kwa sababu watu waamini kwamba is good player.
Yeah. He's a good player.
Yaani hana vitu ambavyo wanasema Magoli tunataka.
Yeah.
Tuone anaweka kifuani vizuri.
Kampiga mtu kanzu.
Labda mimi nataka nimrudishe Magoli nyuma kidogo. Najua yeye ni miongoni mwa waasisi wa Friends of Simba. Na Friends of Simba ni moja, ina mambo yake mazuri inayofanyia kwenye timu. Lakini na vile vile ina sura yake vile vile mbaya kwa upande mwingine inaonekana. Friends of Simba inasifika kwa kufanya lobbying, kuonga wachezaji, kuivuruga timu. Wakati fulani ilikuwa inalaumiwa kama inaharibu wachezaji ili wasifanye matokeo ili viongozi waliokuwepo waondolewe madarakani. Na hata katika msimu uliopita vile vile wasemekana kwa sababu nyinyi mmeingia sasa Friends of Simba, asilimia kubwa ya kundi la Friends of Simba ndio limeshika timu, likawa linatumia kuonga waamuzi kwenye mechi za AFCON, kupuliza sijui dawa vyumbani kama ile tokea ile ya vita. Leo unapata nafasi, unatuambiaje kama Friends of Simba haya mambo hayahusiki nayo na Watanzania wajue?
Unajua kwanza hizo zote ni propaganda tu za hovyo kabisa. Kwanza unajua kwanza hakuna kitu kigumu. Unaendaje kumwambia mchezaji wako kwamba leo fungwa? Hakuna kitu kama hicho kwanza, kwamba leo fungwa, leo naomba ufungwe. Kitu hicho kwanza hakipo. Alafu kwanza kusema Friends of Simba, hawa ni wanachama wa Simba waliojitolea, walikuwa wanachanga wakati klabu haina chochote. Sawa?
Yes.
Why unawabrandi kwamba ni wabaya na wale wasiochanga unawabrandi kwamba ni wazuri? Sisi tumehangaika tangu 1999 tunachanga, tena tulikuwa na kila wiki mwenye 30 anaweka, mwenye laki anaweka, mwenye laki 3 anaweka, timu inakwenda. Sasa leo unasemaje hawa kwamba ni wabaya? Kwani wangetaka kugombea uongozi wasingegombea? Si wangegombea, wangeshinda. Kwa hiyo ni propaganda ambazo zilikuwa ni za hovyo, na in fact katika vitu ambavyo tumeviacha viendelee ni involvement ya watu kwenye kuchangia timu yao na iwe proper. Leo nilikuwa naongea na mzee mmoja wa Ahali walivyokuja hapa. Ahali kutaka kuwa mwanachama, you pay a lot of dollars kuwa mwanachama, na inagombewa. Wakifungua wanaweza kafungua hata kwa masaa mawili, kuna oversubscribe, wanafunga, ni pesa. Lakini leo hii unataka kuwa mwanachama wa Simba halafu utoi kitu. Sasa wewe wanachama wako wa nini?
Baki kwa shabiki.
Wewe unataka kuwa shabiki. Leo watu hapa ni shabiki wa Arsenal, Liverpool, Manchester, ni fans, wanalipa hela. Na ndio maana tumeingia mkataba na Equity Benki. Kila fans ukiweza kutoa hata 1,000 kwa siku, hata 500 kwa siku, you support your team.
Ndio.
Sasa how do you feel kwamba you support your team? Wewe hununui ticket kuja uwanjani, hutoe subscription, hununui jezi, hufanyi chochote. Alafu sasa unataka uwe na sauti ya klabu uongee.
unauma.
Hawa hawafai.
Yaani kwanza hiyo ni kitu cha ajabu sana. Yaani wewe hutoi hata jezi ununui, hutoi hata shilingi moja. Alafu sasa unamwambia wewe friend of Simba huna maana. Wewe maana yako nini? Hebu niambie wewe maana yako nini? Tangu umekuja Simba hujatoa 100,000 hata kusaidia usajili, hata 200,000.
Hata 12,000 ile ya mwaka ya ada.
Alafu mnasema yule anatoa ovyo. Alafu sasa unajua klabu ili icheze lazima isajili. Vyanzo havitoshi. Lakini yule anayetoa anachanga sema huyu bwana huyu mwizi tu.
Naomba wachezaji wacheze chini ya kiwango.
Wewe ambaye sio mwizi umetoa nini?
Sasa wanasema mnatoa hela lakini mnaambia mkiona viongozi hamuelewani nao mlikuwa mnawaambia wewe kwa sababu nakulipia mimi mshahara wangu usiperform vizuri.
Wacheze chini ya kiwango.
Usiperform vizuri.
Haiwezekani. Kwa timu ambayo unaipenda.
Hakuna, na huyo ukimuuliza hivyo hakuna hata mtu mmoja. Simba tumepambana siku zote kuchukua ubingwa hapa. Hakuna wakati mgumu. Kwa mfano Simba tulikuwa tunapambana wakati Yanga wanatajiri Yusuf Manji. Tumepambana for 5 years na hakuna hata siku moja tulikuwa tunakosa ubingwa nalo kwenye mechi moja mbili za mwisho. Tena tuna watoto wale tunawachukua, tunarecruit timu ya under 20 yale.
Yes.
Tunawapandisha timu wanacheza. Inafika mechi ya Simba na Yanga tunachanga hela, tunakwenda kuahidi tushinde. Na Yanga ilikuwa hatufungi. Yanga katika kipindi kile tufunga mara mbili tu zile mechi za 2-2, lakini zingine zote tumewafunga na
Naam.
Nitoa sana.
tukatoka tatu na tumekosa ubingwa. Kwa hiyo sasa unaposema kwamba unakuja kuhonga timu yako ifungwe, hebu unajua kwa tabu ya kufungwa kwanza. Kwa sababu timu ikifungwa mimi ndio napata matatizo.
Mtani unapita wapi? Bwana, mimi nikushukuru sana.
Na ngoja kwanza swali la mwisho Magori
Muda
Kuhusu vita
katika nani?
hauko upande wetu.
Ngoja tumalize.
Muda hauko upande wetu.
La mwisho tafadhali. Amezungumzia swala la usajili na ukiangalia katika usajili hakuna usajili unaolalamikiwa kama wale wa Brazil watatu.
Mwani tutadaiwa bili.
Hili
muda
Ili Magori ili liweke kiporo.
unalizungumziaje Magori?
Niweke poa. Ile nitakujibu sana ili yani.
Ili la usajili
Hili swala linamsumbua hata yeye najua.
sawa. Mimi nitakuita. Utajibu hilo, lakini pia kuna swali lingine hapa inabidi tuliache kiporo na lenyewe tulikuwa tunataka kujua, nasemekana viongozi wamelisusa jengo la Simba, shughuli zozote za klabu hazifanyiki pale, na hilo pia kwa sababu ilipita utatusaidia.
Muda umeenda.
Lakini kwa sababu ya muda hapa naona producer wangu ananiambia bwana muda umekimbia kweli kweli.
kwa sababu watu wawili.
Nikuage kwa sasa, nikwambie saa 6:30 tutakuwa live kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere. Timu ya taifa inawasili pale, kwa hiyo utaendelea kutazama Azam Sports 2. Kwa heri kwa sasa.